Ananita.
Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma pamoja.
Bami ngambe bamanyadi incomparable, l'homme qui ne compare pas avec les autres. Mutombo naza main droite na Congo menaka na mifandi Nyadi mwana na ngai nde akomi musicien incomparable ye oyo. Kananita, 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 l'homme. Merci bandeko, nasengi longunya ndenge bopesi nga mpona pesa bana nyonso baeleve longunya. Papa, nasengi mingi, napesi bino, Yawe apambola bino.
Makofi kwa mzee, makofi kwa mzee. Ameweza hajaweza? Basi makofi. Epe
Sawa, tukae kimya tusikilize. Leo ni siku yetu nzuri ya furaha kubwa, kwa sababu ni siku ya kuvuna mahindi ambayo tulipanda kwa muda wa mwaka mzima. Tangu mwezi wa 9 tarehe 2 tuko hapa, na leo ndio tunakamilisha mwaka wetu umeisha. Kwa hiyo yule aliyepanda vizuri atavuna vizuri sana, na yule aliyepanda vibaya, mtoro, kuchelewa chelewa, kukataa shule, huyo atavuna utoro. Na pia tunashukuru ndugu zetu hawa ambao mnawaona hapa. Hao ni kundi la wanafunzi ambao walisoma hapa na wengine walienda nchi ya tatu Marekani. Wameona vema siku ya leo waje tushirikiane pamoja katika kutangaza matokeo ya mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kuanzia wa kwanza hadi sijui kama wangapi, wale waliopanda vizuri watavuna magunia ya mahindi, na wale waliopanda vibaya basi mjitahidi mwaka kesho mufanye vizuri. Leo tumefunga masomo, napewa konje ya miezi miwili, mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8. Tarehe 1 za mwezi wa 9 wa kenda, tarehe hii 1 ya mwezi wa 9 masomo inafunguliwa tena. Tena ande ande itaanza. Lakini sababu umefanya kazi ngumu sana, akili imechoka, Mmepewa miezi miwili, mkae nyumbani, muwasaidie wazazi, mfanye mchape kazi vizuri. Wanaume nyinyi mkate nyasi sana, kwa sababu nyasi ni pesa. Msikaekae tu kula ugali na maharage, hapana. Mchape kazi, mkate nyasi, mpate hela ambazo zitawasaidia kununua nguo, kununua na vifaa vya masomo kwa mwaka ujao. Sawa? Hapa tutatangaza wa kwanza hadi wa tano wa kila darasa. Tutaanza wa kwanza hadi wa tano wa kila darasa. Kuanzia wa sita na kuendelea mtafuata mwalimu darasani kwenu. Sawa? Mnatusikiliza? Kuanzia wa kwanza hadi wa tano watapita hapa darasa kwa darasa. Mtasalimia wazazi, mtasalimia walimu, baadaye unaenda pale unapewa zawadi yako. Sawa? Kwa yule ambaye atafanikiwa. Na kama wewe hutafanikiwa, usilie, usilie. Kukosa ni kawaida na kupata ni kawaida. Yote ni kawaida. Kwa hiyo utaona wengine hapo wataanza kulia, wengine nini. Usilie. Ulikuwa ukitoroka toroka sana wewe na kuchelewa chelewa, hauwezi kupata. Lakini wenzako ambao walionyesha juhudi basi watafaulu na watapata kile ambacho walikipanda. Kwa hiyo tutaalika mwenyekiti wa kundi hili aje na yeye azungumze neno moja, baadaye zoezi iendelee. Karibu mwenyekiti.
Mkae kwa makini kwa kusikiliza majina ya wazazi waliofanya kazi ya kutoa zawadi zao hapo. Sawa? Jina la kwanza la Rene, la pili Zaksoboy, huko TX Maua, Onesmo, Adolphe, Espelanda, Ivens, Gide, Benjamin Kisu, Mmonga de Mule, kuna Jei, Mikaeli, Samson, Rokodo, Vincent, Ivoni, Boli, Bole Ombaro, kuna Andre Kitandala, kuna Gloria Sinjala, kuna Sango Yehova. Nafikiri hao ndo wanaume waliofanya kazi ya kugusa iwe vitu hapo. Hivyo basi zawadi zetu zitaanza kwa walimu. Viongozi wetu watatu hapa, kutakuwa t-shirt zao pale, na walimu nao watapata sabuni angalau itawasaidia. Hivyo basi kama sijamaliza, nipo na ndugu zangu pale, ningeomba tu nao mmoja apite kwa kujitambulisha kwa majina. Asante sana. Kasenga. Kasenga. Mwe chapu chapu sasa, chapu chapu.
Epe Huru. Epe Huru. Wanafunzi juu, walimu juu. Mimi sitakuwa na mengi sana kuongea kwa majina Zaki. Baadhi ya walimu hapa wananifahamu na ambao Zaki anafahamu ndio hivyo. So tuko hapa kama gisi admin alivyoongea kugawa zawadi hizo hapo. Kwa mkae mkao wa kula. Sawa. Kama unaamini mzazi wako, yeah. Kama unaamini mtoto wako atapata zawadi, sogea karibu. Zawadi zipo za kushanta. Zipo. Asante sana.
Epe Huru oye! Kwa majina anaitwa Maua Ramadhani, nilisoma hapa Epe Huru, ilikuwa 2015 ndo nilitoka hapa Epe Huru oye!
Naona ndugu zangu wameshinda kujitambulisha, muda unaenda.
Kwa hiyo tunaanza matangazo, lakini tunasema kwa darasa la sita leo hatutatangaza darasa la sita, Bali mwezi wa 8 msubiri matokeo, mtakuja kuangalia kwenye bango hapa shuleni, ndipo utajua kwamba ulipata au ulifeli kwa darasa la 6. Lakini hapa tunaanza chekechea hadi darasa la 5. Tunamwalika madame wa chekechea karibu kwa kutangaza wanafunzi watano.
Tena tangaza palmarès tena.
Si unatangaza na mabinte unampa.
Ya, samahani ya. Ya, tutakuwa na mshindi wa kwanza atakayepata nani pointi, yani ekole nzima ana zawadi yake pale. Na tutaanza somo la kwanza hadi somo la tano. Kwa mshindi wa kwanza hadi wa tano. Kwa heshima lazima viongozi wangeenda pale ili wapate ile zawadi yetu kidogo tuandalia.
Ya jamani, tunaanza na mwalimu mkuu hapa, anatakiwa apate t-shirt kabisa, aangalie tatu ambayo itamuenea, itampendeza, aiangalie kabisa kwa umakini. Makofi kwanza kwake, makofi, makofi. Jamani, na walimu hapo wamepata ma t-shirt. Kuna madam hapo na anaitwa Monsieur Sade, mwalimu wangu huyo. Aha. Ila kipindi changu mimi nilipokuaga hapa nilikuwa na
Sawa, kufikia muda huu tunataka kuanza matangazo. Kwa hiyo sikilizeni kwa makini, na kama jinsi imesemwa, yule wa kwanza hadi wa tano atapita kupata zawadi yake. Nafikiri zawadi zimeandaliwa kuanzia chekechea hadi darasa la tano. Nafikiri ndivyo ilivyo. Darasa la kwanza. Haya, asante. Kwa hiyo wale wa chekechea tunapowatangaza msipite kwenye zawadi. Zawadi zimeandaliwa kwa darasa la kwanza hadi la tano. Na tunaanza na level ya kwanza ya chekechea. Niombe radhi kidogo, ni kwamba wa pili bite yake haijapatikana hapa. Kwa hiyo tunatangaza watatu. Watatu alikuwa na alama 245 sawa na asilimia 68. Anaitwa Mtambelwa Afua. Mtambelwa Afua. Wa nne alikuwa na alama 240 sawa na asilimia 66.6. Anaitwa Kaskile Lokendo. Kaskile Lokendo. Na mwisho wa tano alikuwa na alama 236. Maisha hizi. Betri yawezekana zimeisha. Sawa, tumetaja watano alikuwa na alama 236 asilimia 65.5, anaitwa Mugeni Isa. Sawa, baada ya kumaliza madarasa ya chekechea, sasa tunaanza na darasa la kwanza shule la msingi.
Na hawa ndio ambao wataanza kupata zawadi zao. Kwa hiyo ukitangazwa wa kwanza hadi wa tano utapita kupokea zawadi yako. Tunaanza na darasa la kwanza A. Darasa hili ambalo ni la mwalimu Msekele Mukasa Sosten. Tunatangaza wa kwanza alikuwa na alama 2064 sawa na asilimia 86. Huyo anaitwa Akili Ngena. Akili Ngena, Akili Ngena. Wa pili alikuwa na alama 1948 sawa na asilimia 81.1, anaitwa Tosha Juma. Tosha Juma. Watatu alama 1913 asilimia 79.7, anaitwa Stefano Francois. Wa nne alama 1883 asilimia 78.4, anaitwa Tosha Riziki Daudi. Na watano ana alama 1880 sawa na asilimia 78.3, anaitwa Olomwene Masumbuko. Makofi, tuwapigie makofi. Tunakumbusha tena, ukitangazwa wewe mwanafunzi, ukitangazwa wa kwanza, wa tatu, wa nne, wa tano, unachukua cheti chako na unapita kuchukua zawadi yako pia. Na sasa tunaingia kwenye darasa la pili tafadhali, ambalo ni Premiere B. Premiere B. Darasa hili lina mwalimu ambaye anaitwa Riziki Wechi. Wa kwanza alikuwa na alama 1643 sawa na asilimia 68.4, anaitwa Claude Kalonda. Safi sana kazi. Wa pili ana alama 1544 sawa na asilimia 64.3, anaitwa Rafael Kayumba. Rafael Kayumba. Watatu alikuwa na alama 1318 sawa na asilimia 63.2, anaitwa Eliazer Saidi. Eliazer Saidi. Sawa, tunaendelea. Wa nne alikuwa na alama 1519 sawa na asilimia 63.2, huyo anaitwa Mlongecha, ni Mlonge Ayamba.
Natangaza watano. Huyo alikuwa na alama 1504 sawa na asilimia 62.6, anaitwa Roger Matembe. Roger. Baada ya kukamilisha darasa hili, sasa tunachukua darasa la pili A ambalo mwalimu wake anaitwa Justine George. Wa kwanza ana alama 2074 sawa na asilimia 86.4. Huyo anaitwa Shukurani Bya Mungu. Wa pili ana alama 1707 asilimia 71.1, anaitwa Celestine Nto. Celestine Nto. Watatu ana alama 1700 sawa na asilimia 70.8, anaitwa Kimbiti Ekochi. Wa nne alama 1674 sawa na asilimia 69.7, huyo anaitwa Dorcas Juma. Na watano alikuwa na alama 1583 sawa na asilimia 65.9, anaitwa Nicholas Samamba. Nicholas Samamba. Sasa tunaingia kwenye darasa linalofuata, darasa la pili B ambalo linaongozwa na mwalimu Penina Makambe Msimwa. Wa kwanza alikuwa na 1943 sawa na asilimia 80.9, anaitwa Aroni Joshua. Wa pili alama 1938 asilimia 80.7, anaitwa Olivier Mayaula. Watatu alama 1823 asilimia 75.9, anaitwa Angelani Songolo. Angelani Songolo. Wa nne alama 1715 asilimia 71.4, anaitwa Deborah Juma. Na watano alama 1679 asilimia 69.9, anaitwa Getruda Edes. Getruda Edes. Linalofuata ni darasa la 3A. Katika darasa hili wa kwanza alikuwa na alama 2567 asilimia 71.3, anaitwa Kasley Mulumba. Kasley. Wa pili alama 2405 sawa na asilimia 66.8, anaitwa Kiasi Wilonja. Watatu, alama 2402, asilimia 66.7, anaitwa Leonard Mto. Wa nne, alama 2279, asilimia 63.3, anaitwa Bahati Katuka. Na watano kwa alama 2206, asilimia 62.1, anaitwa Kabibi Kenja. Kabibi Kenja. Sawa, tunaendelea. Darasa linalofuata ni darasa la 3B ambalo linaongozwa na mwalimu Tabisa Elelo Malinga. Na wewe mwanafunzi wa darasa la 3 unapotangazwa utapita tu kusalimia walimu na kwenda kwenye zawadi yako, bilte yako bado inatengenezwa. Wa kwanza alikuwa na alama 2627, asilimia 72.9, anaitwa Raston Joseph Kalonda. Hongera sana mama kwa kuandaa vizuri watoto wako kupata nafasi za kwanza. Wa pili napita kwenye zawadi. Wa pili ana alama 2535, asilimia 73, anaitwa Amina Juma. Wa tatu alama 2480, asilimia 68.8, anaitwa Neema Kabiona. Wa nne alama 2462, asilimia 68.3, anaitwa Idi Robert. Wa tano alama 4028, asilimia 67.4, anaitwa Esther Kazangufu. Huyu ni Kazingufu, Esther Kazingufu. Vizuri. Baada ya kuhitimisha kwa darasa la tatu, sasa tunaingia kwenye darasa la 4 A. Darasa la 4 lina mwalimu wa kike ambaye anaitwa Maneno Shabani Francine. Wa kwanza katika darasa hili alikuwa na alama 2482, asilimia 68.9. Huyo anaitwa Kashindi Mariana. Kashindi Mariana. Pili alikuwa na alama 2088, asilimia 66.3, anaitwa Edmond Sumaili. Wa tatu alama 2355, asilimia 65.4, anaitwa Mzaliwa Saidi. Wa nne ana alama 2235, asilimia 62, anaitwa Faraja Bendera. Na watano Alama 2173, asilimia 60.3. Anaitwa Joshua Shishombwe. Sasa ni zamu ya darasa la 4B. Darasa la 4B linaongozwa katika darasa la 4B, wa kwanza alikuwa na alama 2759 sawa na asilimia 76. Anaitwa Kashindi John. Kashindi John. Wa pili ana alama 2523, asilimia 70. Anaitwa Dorothea Zuberi. Wa tatu alama 2319, asilimia 64.4. Anaitwa Faraja Mtangi. Faraja Mtangi. Wa nne alama 2303, asilimia 63.9. Anaitwa Norbert Juma. Norbert Juma. Na watano alama 2280, asilimia 63.3. Anaitwa Ibrahim Biaombe. Baada ya kumaliza darasa la 4B, sasa tunaingia kwenye darasa la 5. Tunaingia kwenye darasa la 5. Na hivyo tunaanza na darasa la 5A ambalo mwalimu wake anaitwa Daniel Wilonja. Wa kwanza katika darasa la 5A alikuwa na alama 2675 sawa na asilimia 69.6. Huyo anaitwa Emerance Byamungu. Wa mama juu. Wa pili alikuwa na alama 2337 sawa na asilimia 60.8. Huyo anaitwa Nanchumbe Kalala. Darasa hili linaongozwa na wamama vizuri sana. Watatu ana alama 2305 sawa na asilimia 60. Anaitwa Machochi Shishombwa. Sasa huyo amesema tubaki nyuma. Machochi Shishombwa. Wa nne alama 2261, asilimia 58.8. Huyo anaitwa Neema Msema Kweli. Neema Msema Kweli. Na watano alama 2235 sawa na asilimia 58.2. Huyo anaitwa Petro Nyabusunga. Petro Nyabusunga, uko wapi? Njoo akupokee, dada yuko tayari kupokea kwa shangwe. Dada zako hao vizuri sana. Baada ya darasa la 5A, sasa tunahitimisha shughuli ya matangazo na darasa la 5B Ambalo ndilo darasa la mwisho kutangazwa, maana wa darasa la sita wanasubiri matokeo ya mtihani wa taifa. Sasa darasa hili la tano linaongozwa na mwalimu Shabani Wilonja. Wa kwanza alikuwa na alama 3236 sawa na asilimia 84.2. Anaitwa Fereza Celeste. Wa pili ana alama 3204, asilimia 83.4. Anaitwa Moshi Bike Ombe. Wa tatu alama 2815, asilimia 73.3. Anaitwa Andolo Ufunuo. Andolo Ufunuo. Wa nne alama 2567, asilimia 66.8. Anaitwa Noela Msafiri. Na watano alama 2493, asilimia 63.9. Anaitwa Mwajuma Sungura. Mwajuma Sungura. Epe Uhuru oye! Epe Uhuru oye! Sasa tunataka kumtangaza mwanafunzi ambaye alipata na alama nyingi zaidi shule, na huyo ni mwanafunzi wa darasa la pili A.
Na wadhamini wetu